Ifakara na Mahenge au Ulanga kwa sasa zinapokea umeme wenye uwezo wa megawati 8, na hii ni kupitia laini ya 33 kV inayoanza Kidatu kufikia hapa Ifakara. Lakini mara baada ya matengenezo haya kukamilika na kituo hiki kuunganishwa na gridi, uwezo wa kituo hiki itakuwa ni megawati 16 ambazo ni mara mbili ya umeme ambao unapatikana hivi sasa, na hii itawezesha umeme wa hapa ukawa ni wa kutosha. Lakini kituo hiki kitatoa njia nne za umeme. Njia hizi za umeme zitakwenda kusambaa katika maeneo mbalimbali ya wilaya hii, hivyo kuwezesha upatikanaji wa umeme kuwa mzuri, kwa fida zetu kuwa fupi, lakini zenye umeme wa uhakika. Lakini kituo hiki pia kitakuwa ni maandalizi ya kazi ambazo zinakuja mbele ya laini ya 220 kilovolt ambayo itaenda Ulanga. Hata laini ambayo itaanzia hapa kwenda Ulanga kwa sasa hivi itaweza pia kuhimili uwezo au mahitaji ya umeme ambayo yanatakiwa. Na ifahamike kwamba wilaya hizi mbili bado zinaendelea kuwa na uwekezaji mkubwa na kwa muda mrefu sana zimekuwa zimesimama kwa sababu umeme haukuwa unajitosheleza. Na hii ndio maana nzima kabisa ya kuwa na kituo hiki. Lakini mpaka hivi sasa kituo hiki kinaendelea vizuri na matengenezo, na ni matarajio yetu kwamba ratiba au muda uliopangwa wa zile siku 3 unakamilika vizuri na kufanya mikoa iendelee kupata umeme kama ulivyokuwa. Lakini nikumbushe kwamba umeme haukuzimwa katika mikoa yote 15 kama ambavyo imekuwa ikisikika au ikizoeleka, lakini imekuwa ikizimwa katika nyakati tofauti tofauti. Kwa niaba ya shirika la umeme, tunaendelea kuwashukuru wateja wetu kwa uvumilivu na ushirikiano ambao wanatupatia.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.